Kwa maisha ya kule wanapoenda ni wataanza maisha ya kujitegemea, hawatokuwa na ulinzi, hakutokuwa na walimu wa kuwasimamia ama na mzazi wa kumsimamia. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe na akili yake na kutambua kitu gani anachokihitaji baadaye. Nafikiri mpaka sasa hivi alipofikia hichi kidato cha sita, ana career yake ambayo anatarajia kufika mpaka hatua ya mwisho na aweze kupata kazi nzuri. Kwa hiyo tayari ana career yake. So mimi kwa ushauri wangu ni ajitambue, akifika kule afate kilichompeleka shule. Actually kuna vishawishi vingi, kuna makundi, kuna mambo mengi sana ya nje apart from school atakutana nayo, lakini kikubwa afocus kitu kilichompeleka, asijaribu kuingiza kitu chochote kile ndani ya masomo yake. Yani hapo atajikuta amepoteza muda wa elimu yake yote ya chini toka ameanza msingi mpaka muda huo aliofikia chuo itakuwa ni nothing.